Dar es Salaam. Tuelekee tena mkoani Mwanza ambako tunaambiwa wafanyabiashara wa soko kuu la samaki na matunda jijini Mwanza wameangua vilio kufuatia vitendo vya unyanyasaji dhidi yao vinavyofanywa na baadhi ya viongozi wa soko hilo, vikiwemo vipigo pamoja na kufichia matoroli ya kufanyia usafi.
Huyu hapa Chiba ambaye ndio anatupiga vita, huyu hapa anakuja kuchukua picha, huyu hapa ndio anatupiga vita, anaitwa Chiba. Tuna hasira sana sisi.
Kutokana na mgogoro huu uliodumu kwa kipindi cha zaidi ya mwezi mmoja, wafanyabiashara hao wamelazimika kukutana na kuiomba serikali kuingilia kati sakata hilo ili kurejesha amani ya soko iliyoanza kutoweka katika siku za hivi karibuni. Katika sakata hilo, wafanyabiashara hao wameiambia Channel 10 kuwa mgogoro huo umeibuka baada ya viongozi hao kuwalazimisha wafanyabiashara hao wakusanye fedha kutoka kwa wafanyabiashara wenzao ili waweze kuwapatia viongozi hao.
Tunamwomba Mheshimiwa Mbunge, tunamwomba diwani, tunamwomba rais atusaidie sisi wanawake. Tuna uchungu, tuna uchungu sana, tunateseka kwenye hii hali, tunateseka sana. Tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie.
Saidi Tembo akija anatuambia mniite rais, mimi ndo rais wenu. Sasa jamani, tumechoka. Saidi anatunyanyasa mpaka hapa naongea leo, nimepigwa alafu nimeshtakiwa. Sasa hivi natafutwa na maaskari. Hapa nilipo nahisi nitalala pamba.
Wakati mgogoro huo ukichomoza, kumbukumbu za hivi karibuni zinaonyesha kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella alipata fursa ya kutembelea soko hilo ambapo aliagiza kuwa wafanyabiashara hao wasibugudhiwe wala kuhamishwa katika eneo hilo.
Mimi naomba serikali tusaidie kwa sababu hapa kitakachokuja kutokea labda ni mauaji kilichobakia. Serikali iingilie kati, isimamie na ijue kana kwamba watu sisi tuna familia.
Tunaomba hili swala lifike mpaka kwa Magufuli. Alisema atasaidia wenye maisha ya chini. Mbona sisi wenye maisha ya chini ndio tutateswa sasa? Tunaomba msaada wake.
Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.